Au mnasafirisha kuleta
Simba yake. Ndugu vipi?
Safi, mambo vipi?
Tanzania?
Amani ipo?
Hatujui.
Amani ipo na ndio maana tuko katika hamasa maeneo ya Buguruni.
Njoo ununue tiketi kwenye gari, tiketi
Naona bado hamasa inaendelea.
Inaendelea na itaendelea kuendelea mpaka siku ya Jumapili kuhakikisha kwa mara ya kwanza tunapeleka salamu kwa mama.
zipo. Ukitaka pila minyamanyama, ukitaka pila karoti, pila biriani, pila minyamanyama.
Uwanja wa Taifa unakwenda kutikisika.
Ukitaka kumuona Sako njoo Jumapili Lupaso.
Hautikisiki kwa sababu ya upepo, unakwenda kutikisika kwa sababu ya wanasimba watakaokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili.
Ukitaka kumuona Chama njoo Lupaso Jumapili.
Hamasa hii imeanzia wapi?
Hamasa imeanzia Buguruni Sheli, inaendelea mpaka pale ambapo Mungu atakapoondoa jua lake kuingiza kiza.
Nyie wengine mlioko Sudani mtajua wenyewe, sijui tutazika Dar es Salaam au tunasafirisha, mtajua mjui.
Mchezo mnauonaje siku ya Jumapili ya Oktoba 16?
Nunua tiketi kwa ajili ya kumuona mnyama.
Mchezo sio mwepesi kwa sababu football ina matokeo ya ajabu sana.
Tiketi ziko kwenye gari.
Na ndio maana wana Simba tunahamasishana kwa wingi, tusibaki majumbani, tununue tiketi za 3000 tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hawaamini macho yao, ndicho kitakachowatokea. Tunakwambia wache inyeshe, tuone panapovuja.
Maana yake nini? Wakati wa pati ya Simba, mashabiki wa Simba imefika. Simba tumegawanyika katika makundi matatu au manne.
Njoo ununue tiketi kwa ajili ya kupata burudani.
Kuna kundi la uongozi, kazi yao kusajili, kuweka wachezaji vizuri na kulipa mshahara.
Njoo uone pila minyamanyama, njoo uone pila kachumbari, pila karoti, njoo uone utamu wa mpira.
Kuna Guardiola mnene, Juma Ramadhani Mgunda, kazi yake kuikoti timu kwenda kucheza dakika 90. Kuna mashabiki na wanachama, kazi yetu kubwa kuhakikisha tunakwenda uwanja wa Taifa kulipeleka vibe, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Twende DJ, weka DJ.
Mna matumaini na Juma Mgunda?
Hatuna washaka naye Juma Mgunda, Guardiola mnene. Nimesema na nitaendelea kusema, tofauti ya Mgunda na wao ni rangi tu, lakini vyeti vinafanana. Na kibaya zaidi, wao toka wameanza ukocha walikuwa hawapati changamoto. Juma Mgunda amepita kwenye changamoto nyingi. Alikuwa Coastal Union, kazi yake kubwa alikuwa anatengeneza vijana, na ndio maana kazi aliyofanya Juma Mgunda katika vilabu vidogo ametengeneza mihimili sana katika vilabu vikubwa. Ukienda Simba vijana wa Juma Mgunda wapo, ukija Yanga vijana wa Juma Mgunda wapo. Kwa hiyo no doubt kwa Juma Mgunda.
Kwa hiyo tutarajie siku ya Jumapili Simba kupata matokeo kwa hali na mali.
Dhamira nia iko hivyo, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tunakwenda Simba kuingia katika maisha tuliyozoea. Unajua Simba katika mashindano ya klabu bingwa kuna maisha tumeyazoea. Mwana Simba siku zote anataka kuiona Simba hatua ya kwanza inakwenda katika group stage, na ndio maana tunatumia nguvu nyingi kwa sababu tunatoka katika maisha haya tunakwenda katika maisha ambayo tuliyozoea.
Njoo ununue tiketi, burudani utaipata. Njoo ununue. Alafu wewe dada unayesema umevaa jezi ya Yanga alafu uolewi.
Na kwa mara ya kwanza au niseme kwa mara ya pili, Juma Mgunda anakwenda kuandika rekodi kama kocha mzawa kuipeleka timu nusu finali ya klabu bingwa Afrika ya mwaka huu.
Ukivaa jezi ya Yanga unasema uolewi, utaolewa vipi wakati umevaa jezi ya Yanga? Njoo ununue tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama Jumapili Lupaso.
Jwaneng Galaxy walishawahi kumwaga mboga hapa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Tiketi zipo 3,000, 5,000, 7,000 na 10,000.
Kwa kipigo hiki cha Jwaneng Galaxy haiwaathiri chochote, kwenda kwa tahadhari kubwa.
Kama una kadi ya kadi, nazo zipo.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Unanunua kadi, unanunua tiketi yako.
Unatutonesha katika vidonda.
Burudani ya Simba, twende ukaione Jumapili.
Aliyofanya Jwaneng Galaxy ndio amesababisha tutumie nguvu nyingi kwenda kukutana na Agosto.
Njoo na mkeo, njoo na familia yako, njoo na kisambu chako, njoo na bendo lako, twende ukamuone mnyama Jumapili Lupaso.
Na imani kwamba ile mechi tukikumbuka, sababu kubwa tuliingia kujiamini sana. Kwenye football tulifanya makosa.
Kama ukinuna uwe na sababu, namuona hapa itakichua.
Hakuna kujiamini 100% kwa sababu mpira una matokeo ya ajabu.
Nipe DJ twende.
Ila ninachosema yaliyopita yamepita, tunaangalia mbele yanayokuja, tunakwenda wana Simba, tunakwenda kumpiga kama ngoma.
Kumpiga kama ngoma.
Tunakwenda kumpiga kama ngoma.
Hamwezi mkatia aibu kama Yanga walivyotia aibu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Sisi hatuwezi.
Kutoa suluhu na Al Hilal.
Hatuwezi kwa sababu nikupe story moja. Ndani ya miaka minne Simba amefungwa mechi moja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ndio.
Ndani ya miaka minne Simba amecheza mechi 21. Amefungwa mechi moja na Jwaneng Galaxy peke yake. Tumepata draw 4, tumeshinda mechi 16.
Hiyo kimataifa ama?
Kimataifa, kimataifa.
Hapa ndani Yanga washakufunga pale pale.
Hapa ndani huwa mara nyingi sipendi kuzungumzia mpira wa Mazingaombwe. Naambia pita geti la mbele mtu anapita uhasibu. Huwa mara nyingi sitaki kuzungumzia. Nazungumzia ndani ya miaka minne, ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanaume aliyofungwa mechi moja kimataifa ni Simba Sports.
Kimataifa. Ambaye ni Jwaneng Galaxy.
Haijatokea na wala haitatokea, ambayo ni mechi ya Jwaneng Galaxy. Na hata ile mechi ukiangalia kitaalamu ilikwenda kwenye aggregate 3-3 kwa sababu tu ya kanuni.
Karatasi ndio imeweza kuwatoa Simba.
Na hata kuwatoa Simba.
Kwa hiyo siku ya Jumapili tutegemee Simba kupata matokeo kwa hali na mali.
Jumapili nawaambia wanachama wa Simba waje kuangalia pila Mgunda. Waje kuangalia pila Mgunda.
Bila Mgunda.
Pila Mgunda Jumapili.
Sio biliani Ulaya tena.
Sio biliani Ulaya, inapigwa pila Mgunda.
Jamani, nina dakika 2
Bila Mgunda hiyo.
Kwa sababu tunakwenda kana kwamba vile hakuna mechi iliyochezwa.
namalizia. Nunua tiketi kwenye Kosa, hakuna kucheza.
Hatuna kana kwamba Simba kuna mechi ya kwanza walipata matokeo.
Jamani, sikilizeni nyie wengine mnaocheza mziki starehe gharama, nunua tiketi kwenye Kosa, twende Lupaso.
Tunakwenda kuanza mechi ya klabu bingwa barani Afrika kesho kutwa Jumapili katika uwanja wa Mkapa.
Tutegemee magoli mangapi?
Wewe dada umevaa jezi ya Yanga alafu unasema uolewi, utaolewa vipi?
Idadi ambayo Mungu ndo anajua, lakini madhumuni ya nia ya Simba, dua za Simba, tunataka kuingia katika group stage kwa kishindo.
Badilisha jezi mwanangu, DJ nipe twende.
Hatutaki kupungua chini ya goli 4 kwa sababu tuna dhamana kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu mpenda Samia Suluhu. Tunamwambia sio na wasiwasi, wana Simba tupo, tutakwenda katika uwanja kwa Mkapa, tunakwenda kuisupport Simba na wachezaji wa Simba baadhi wameniambia, Brother Kisugu njoo, tunakwenda kuwapiga kama ngoma Agosti.
Leo Oktoba 14 ni siku ambayo tunaadhimisha miaka 23 tangu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kufariki. Neno moja kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wewe kama mwanachama wa Simba.
Sijaona
Kwanza tumpongeze sana Mwalimu Nyerere, alifanya juhudi kubwa sana katika mpira wa nchi hii, alifanya juhudi sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wanawake wa Simba mnatuna vigumu.
Amani, utulivu uliokuwepo kwa Watanzania, tumekuwa wamoja Kuhitaji amani katika nchi bila kumgusa Mwalimu Nyerere. Huwezi kuhitaji maendeleo katika nchi bila kumtaja Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo siku yake leo tunamtakia heri, Mwenyezi Mungu aweke sehemu ambapo inastahili.
Imagine Mwalimu Nyerere angewepo hapa Tanzania mpaka hivi sasa na anaiona Simba inavyofanya vizuri, sijui angezungumza nini Mwalimu Nyerere.
Kwa maamuzi ya Mwalimu Nyerere, kwanza kuna upande angewapeleka kuwapiga viboko, na kuna sehemu angekuwa anawaita Ikulu kila siku. Kila siku. Kwa hiyo na imani kwamba Mwalimu Nyerere angekuwepo, Simba angekuwa anatupa zawadi na angekuwa anatuita Ikulu kila siku, na kuna watu angekuwa kila siku wanachezea bakola katika nchi, kwa sababu katika mpira wameshindwa kumwenzi.
Neno moja siku ya Jumapili.
Tukutane kwa Mkapa, Simba tunakwenda kuvuka, Simba tunakwenda group stage.
Huyu ni Kisugu akiwa anazungumza kuelekea katika mchezo wa kimataifa siku ya Jumapili, watu wakiwa ni wengi kweli kweli, wanafanya huko kucheza cheza kidogo watu bwana.
DJ, tunamalizia, nunua tiketi.